Should I say that I should not say?
Watu wote wanaona kuwa pastors.
Not everybody can become a pastor.
Hawayasikia hata nikuye. Mimi nauliza.
Yes.
Watu wote wanaona kuwa pastors?
Many people can become a pastor, really?
Acha niende huko.
No.
Hawa wayasikia. Watu wote wanaweza kuwa evangelist.
Many people can become evangelists, really?
Hawa wayasikia, acha nikuje huko.
They have not heard.
Watu wote wanaweza kuwa apostle.
Many people can become apostle, really?
Hawa wayasikia, hata niende huko. Watu wote wanaweza kuwa bishop.
Many people can become a bishop, really? No.
Hapa Kenya nimeviona.
That is what I saw in Kenya. Everybody wants to be a pastor. Everybody wants to be apostle. Everybody wants to be an evangelist. Everybody wants to be a intercessor.
Anaenda kufungua nini?
Everybody wants to open the church. Listen.
Kusikia ya kusema.
Listening and saying.
Mtu mwenye anapenda kusema sema sana,
That person that likes gossip too much, he loves listening to what people say.
anapenda kusikia sikia. Unajua jua nini anapenda kusikia sikia?
Do you know what he loves listening to much?
Juu apate vitu vya kusema, atafanya nini?
So that he can speak and tell other people.
Apate vitu vya kufanya nini?
So that he can get what to tell other people.
Sijui kama mnanisikia vizuri.
Are we together?
Sema amena.
Amen.
Mimi ninapenda watu wa kunisema sana.
Me, I love people that speak about me so much.
Kinisema unanipatia upako.
If you speak about me so much, you give me the anointing. So I love people to speak.
Haujanisikia, haujanisikia, haujanisikia.
Hey.
Haujanisikia, kwa nenda huku.
Are you listening? Are you listening?
Mimi ukinisema sana unanipatia upako.
If you speak about me so much, you give me the anointing. Amen.
Hawajanisikia tena.
Hey, listen to me.
Sikia nikwambie. Usikataliwe kusemwa.
Don't refuse people to talk about you, because they will still talk about you.
Kwa sababu watasema tu. Hata Yesu alimsema.
Even Jesus, they spoke about him.
Sasa kusema ya watu
So those people who are speaking about you, they push you to your destiny.
inakupush to destiny yako. Haujanisikia hata nikuje.
Amen. Amen.
Sema
Say a big amen.
acha wakuseme.
Allow people to speak about you.
Usikimbie kanisa juu ya nini?
Don't refuse to come to church because people are speaking about you.
Ya kusemewa. Baki kanisani, waseme, waache, lakini baki hapa.
Remain in the church. Allow people to speak. Even if they speak about you, let them speak about you. But remain here in the church.
Sema amena.
Amen.
Maana mtu mwenye maneno ni nani?
Because that person with a lot of talk is who?
Ni shetani.
It is the devil.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ninataka kuambia kama hii siku ni siku ya mwisho.
So I want to tell you that today is the last day.
Nafikiri wiki ijayo nitakuwa nimeondoka.
I believe by next week I will have left.
Kwa hiyo tuendelee kuombeana Mungu.
So let's continue praying to God.
Na ninajua nitawamiss a lot.
But I know I will miss you a lot.
Sio vile?
Yes.
Nitawamisi kabisa.
We will miss you too, servant of God.
Lakini najua Mungu atasaidia, tutaonana.
But we know that with God's help, we will meet again.
Na nitamisi wazazi wale, nitawamisi sana.
I will also miss my parents.
Wale walikuwa faida kwangu sana.
They have been a blessing to me.
Mungu awabariki sana.
May God bless them so much.
Na nitakuwa nawakumbuka juu ya sukuma wiki. Mnajua sukuma wiki?
But I'll also be sending Sukuma Wiki.
Nimependa Naibia sukuma wiki.
Oh, you will be remembering about Sukuma Wiki.
Wale wamenifundisha kula sukuma wiki kabisa, nimependa sana.
They have taught me to eat Sukuma Wiki, and I love Sukuma Wiki so much.
Nimependa sukuma wiki kwa sababu kule kwetu hakuna sukuma wiki.
Because over there in Bethel there is no Sukuma Wiki.
Nitakuwa nawakumbuka, nakumbuka mami juu ya sukuma wiki.
I'll be remembering Mom because of Sukuma Wiki.
Tufanye hivi kwa utukufu wa Bwana. Tupigie yule mama mami makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Let's clap for mommy. Let's clap for mommy, please.
Mungu ambariki sana.
May God bless mommy so much.
Mama mzuri sana kule.
Mom is a very nice person.
Mumshike vizuri, mama mzuri sana.
Let's hold the hands of mom.
Sawa? Mnanifuata? Mumshike vizuri.
Let's hold the hands of mom.
Mumshike mkono.
Let's hold her hands because she's a blessing.
Ni mama mzuri sana. Basi tunaingia kwa neno la Mungu.
Now we are entering the Word of God.
Tuko tunazungumza neno nasema
We are going to speak the word that says, where are you?
uko wapi? Ile ndio neno,
Word of the day or theme of the day is, where are you?
ile ndio neno ambayo Mungu ametupatia mwaka.
That is the word that we are going to, that's the word of this year that God has given us.
Na hii neno Mungu ameishanipatia nayo kwa urefu sana.
And this word God has given me with a big length.
Na sitaimaliza, nitakuja tena kuimaliza.
And I'm not going to finish it today, but we are coming to continue with it.
Nitakuja tena mwezi wa 4 na nitaiendelea tu.
Over there on April, we are going to continue with this word.
Sema amena. Maana ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu. Mungu amenipatia revelation ya hii neno, iko ndefu sana.
Because it is a long topic. God gave me this topic and it is a very long topic.
Sema amena. Kwa hiyo tutazungumza.
Say a big amen.
Juu ya uko wapi.
So we are going to speak about the word, "Where are you?"
Na unajua nani yetu, reference yetu yenye na support ile hiyo where you ni nini?
And you know our reference that's supporting the word "where are you" is?
Nani atatukumbusha?
How many remember?
Eh? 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 Scripture iko wapi?
Genesis 3 from 9 to 10.
Eh?
3, 9 to 10.
Hiyo tafsiri tena huko nazungumza kule ndio wanazungumza. Genesis. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Genesis 3, Clap.
Njoo hiyo references ku verse yenyewe tuko tunazungumza.
That is what we are going to speak about.
Na leo tutazungumza ingine kichwa cha neno.
But today we are going to speak the headline of the word.
Tunataka tuzungumze mambo matano.
We are going to speak of three things.
Tutaisema kwa haraka,
We are going to speak them with so much hurry.
ambayo inasema faida ya kuwa katika uwepo wa Bwana.
That is saying the profits of being in the presence of God.
Sawa, mnaisikia hiyo topic kwa kuandika huko unaandika.
Are you listening?
Faida ya kuwa wapi?
Are you writing? Benefits of being in the presence of God.
Ya kuwa katika presence ya Mungu.
Benefits of being in the presence of God.
Sema amena.
Amen.
Lakini mbele ya kuzungumza hii topic,
But before I speak about this topic,
nataka zungumza juu ya consequences. Consequences.
I want to speak about the consequences. Ama, yes, consequences.
Consequences. Wala Kiswahili wanasema nini?
In Swahili it is
Eh? Matokeo mabaya.
matokeo.
Matokeo mabaya.
Matokeo mabaya.
Nafikiri ni ile.
Yes.
Matokeo mabaya.
Matokeo mabaya.
Wewe sema Kiingereza sasa wewe.
No. The consequences, the bad consequences
Matokeo mabaya ya kufanya nini? Ya kutoka katika presence ya Mungu.
of leaving the presence of God.
Sawa?
Amen.
Nimewaambia kama where are you ni kusema ni mtu mwenyewe ametoka mnini?
So I want to tell you, where are you is somebody that has left the presence of God.
Nafikiri mkumbuke hiyo.
I want you to remember that.
Sawa? Ni kusema Adamu alitoka katika nini?
Adam left the presence of God.
Uwepo wa Mungu, na ndio maana Yesu akamuuliza where are you?
Left the presence of God. And that is why God asked Adam, where are you?
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa leo tutazungumza juu ya matokeo mabaya ya kutoka katika presence.
So today we are going to speak about the consequences of leaving the presence of God.
Ninataka nikwambie kila kitu kibaya kina matokeo mabaya.
Everything that is bad is because of leaving the presence of God.
Sijui kama naeleweka.
Are we together?
Kila kitu kibaya kina matokeo mabaya.
Anything that is bad comes from the bad outcome.
Kuna matokeo ya dhambi.
They are the outcomes of sin.
Na Biblia inasema matokeo ya dhambi ni nini?
The outcome of sin, it is the death.
Ni kifo, si vile? Sawa?
Are we together?
Sasa nataka nikwambie kila kitu chochote kenye utafanya,
So I want to tell you, anything that is bad,
kila kitu chochote kenye utafanya
anything that is bad that you do, anything bad that you do or good, it has its own outcome.
kibaya, kizuri, kina matokeo. Sijui kama niko naeleweka, sijui kama niko naeleweka, sijui.
Are we together? I don't know if we are together. I don't know if we are together.
Nataka nikwambie kila kitu chochote, iwe dhambi, iwe nini, iwe kosa, ujue kama utaifanya
So I want to tell you, anything that is bad, even if it is sin or a good thing, know that there is an outcome of it.
hata utaomba msamaha,
Even if you pray for forgiveness, but you must get the outcome of it.
lakini utapata matokeo yake. Hamjanisikia?
Amen.
Hamjanisikia?
You have not listened to me.
Hata kama utaomba msamaha,
Even if you say sorry,
lakini pretend kama kutakuwa matokeo.
but understand there must be an outcome or the consequences of it.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Matokeo ya dhambi ya Adamu,
The outcome of the sin of Adam,
na ndio yenye tuko
and that is why we are living.
tuna commit leo. Sawa?
That is what we are doing right now. And this is the outcome of it.
Kuzaa kwa uchungu
The giving birth with a lot of pain
kwa wanawake kulitokea wapi?
in women. It came from where?
Mimi nauliza kulitokea wapi?
Eve. Adam and Eve.
Kama wanawake leo mko mnazaa kwa uchungu,
Today that women are giving birth with a lot of pain, don't ask yourself a lot of questions.
msijiulize ulize kama vilitokea wapi.
Where did it come from?
Vilitokea
It came out from the Garden of Eden.
kule kwa Adamu,
Over there at Eden.
vikakuja vikakuja mpaka leo wanawake wanazaa kwa nini?
It came like that, and that is why women nowadays, even right now, women are giving birth with a lot of pain.
Kula kwa nini? Kwa wanaume, kwa jasho, kwa kuhangaika.
Women, men eating with a lot of sweat.
Tunahangaika sana kwa maisha.
We are struggling so much, we as men. Yes, all these struggles.
Wanaume wako wanahangaika,
You're working very hard. It is because of giving birth with a lot of, it is because of the consequences that came from Adam and Eve.
Vilitokea wapi? Nauliza, vilitokea wapi?
They came from Adam and Eve.
Kule. Sisi tuko wa innocent.
We are very innocent.
Si vile?
Yes.
Sisi hakuna shida.
We don't have any problem.
Lakini vilitokea.
But it came from Adam and Eve.
Sikia nikwambie.
Listen to me.
Nataka nikwambie.
I want to tell you like this.
Kuna maisha yenyewe unapitia
There is that life that you're going through.
yamkini root cause
The root cause of it, or the biggest problem,
ni dhambi yenyewe ulifanyaka.
it started from where you sin or what you committed before.
Mimi sijui, lakini wewe unajua.
I don't know, but you know.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Unaweza kuwa unapitia maisha unakuta unafanya nini?
You must be going through a lot of struggle. You must be going through something.
Sikia nikwambie, kuna familia moja
There is a one family
yenye ilikuwa na shida.
that had a lot of problems.
Niseme nisiseme?
Should I say
Ilikuwa na shida gani?
it had a problem? Which kind of problem?
Ilikuwa mtu akibeba mimba,
It happens like this: when somebody has a pregnancy,
mtoto anakufa. Mtoto anakufa.
they lose the pregnancy.
Ikibeba mimba mtoto anakufa.
When they carry the pregnancy, they did. Yes.
Ikibeba mimba mtoto anakufa.
Yes, whenever they carry the pregnancy, it comes out.
Maanake inasema nini? Mtoto akikufa ni kusema ni mtoto anakufia njia, mule mtumbo,
The child dies inside the stomach.
wala anafanya nini?
They do miscarriage.
Ndio wanaita miscarriage.
Yes, miscarriage.
Anazungumza vizuri.
They have the
Abortion, kama ni
miscarriage. No, not abortion.
miscarriage.
Miscarriage, yes, miscarriage.
Aka. Sasa
Yes. So,
sikia niseme, mnisikie vizuri kwa sababu niko nataka kuwafikisha kitu.
listen to me. Listen to me. I want to tell you something.
Tuko tunafuatana.
Are you following?
Kumbe tena hiyo familia
The problem. So the reason is this, that family,
ilikuwa ipo mfamilia yote.
it was like that in all the entire family.
Sasa wakati walikuja pata siri,
So when they came and discovered something, when they got the secret,
kumbe wazazi wao
the parents,
waliendaka kwa waganga wa kienyeji,
they went to the witchcraft
wakasacrifice kizazi chao.
and they sacrificed their son.
Ewo ni wa innocent,
They were innocent.
hawajui chochote.
They don't know anything.
Kumbe ewo wakafanya nini?
But
Wakakomaa, wakakuwa tu vile.
so they grew up like that.
Kumbe bakasacrifice kizazi chote.
So they didn't know that their parents went to the witchcraft.
Sasa mwile familia walikuwa wakizaa wanafanya nini?
So whenever they have a pregnancy, they get the miscarriage.
Wanapata miscarriage.
They get the miscarriage.
Walikuja kujua nyuma muda,
So they came and discovered later.
ilibidi wafanye deliverance.
They had to go to the pastor and do deliverance.
Wakawaombea,
They prayed for them.
wakabomoa hiyo nguvu za giza,
They broke all the witchcraft and all the things they committed in the past.
na Mungu akawasaidia, wakaanza kuzaa.
And God delivered them. And they started giving birth now.
Tuko pamoja?
Are we together?
Matokeo ilitokea wapi?
So the outcome came from the parents.
Wapi?
From the parents and the forefathers.
Hiyo napaswa kuiangalia. Nataka nikwambie, maisha yako
So I want to tell you that your life, in your life, you might be going through a lot of struggle, or you might be going through something.
unaweza kuwa umepata shida, unapata matatizo, na wewe unatembea mu ignorance,
And you're walking under ignorance and you don't know.
lakini nataka nikwambie, make sure kama hakuna kitu chochote kenye kinafanya nini,
But I want to tell you, make sure there is nothing that is hindering your blessing.
kenye ulifanyaka,
Or make sure that there is something that you did in the past.
kwa sababu kila dhambi yote ina matokeo mabaya,
Because every sin has its own outcome.
iwe mzuri iwe mubaya.
Whether it's good, whether it's bad, any good thing has good things, any bad thing has bad things.
Mzuri ina matokeo mazuri, mubaya ina matokeo mabaya. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Unaona mtoto, tulikuwa na mtoto mmoja mwenye alikuwa mkaramusi sana.
We had one child who was very nice and very obedient.
Ukimchokoza tu anapiga wewe.
Oh, that boy was very violent.
Hata tukasema mara hii ni vitu gani?
Mukaramusi. But we wondered, what is this? What is this? What is this?
Kumbe
So we didn't know
ni matokeo ya wazazi.
it was the outcome from their own parents.
Kumbe ni hewa, ni pepo.
So it is the continuation from the parents.
Ilibidi tumuombee yule mtoto.
We had to pray for that son.
Tulipomwombea deliverance,
So when we prayed and did deliverance for that son, the boy became very humble and very generous.
mtoto akakuwa mpole. Tuko tunafuata.
Are we following?
Nataka nikuambie kuna Kuna mwingine mwenyewe alikuwa na pepo.
So I want to tell you like this. There was one who had a lot of demons.
Niseme nisiseme?
Should I say?
Sijui jua nini hivi vitu viko vinakuwa, nataka nisemeje.
But I want to say like this.
Kuna mwingine mwenyewe alikuwa na pepo ya usharati.
There was one who had a lot of demons from adultery and immorality.
Kama hayafanya usharati hayajisikia amani maana
Even if.